Kwa sasa mimi ni katibu tawala wilaya na kama mnavyojua majukumu ni mengi, lakini pamoja na yote mimi bado ni mama na ni mke. Kwa hiyo nimeolewa, nina watoto, lakini bado naweza kubalance nafasi ya majukumu ya kikazi ya kiserikali kuwahudumia wananchi, lakini pia nafasi ya kusimama kama mama na kusimama kama mke kwenye familia yangu. Chanzo cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, we call it Women's International Day, ilitokana na vuguvugu la wanawake kwenye karne ya 20 katika mapambano ya kusaka haki, usawa na ubora katika maisha yao kutokana na jitihada zao. Kwa hiyo kupitia maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ninachoweza kusema ni kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake ni watu ambao wana uwezo. Ndio maana unakuta mwanamke anaweza kubalance majukumu ya kikazi, majukumu ya kiserikali, ujenzi wa taifa, lakini pia anaweza kubalance majukumu ya kuisimamia na kulea familia kama mama na kama mke. Kwa msingi huo sasa, niwatie shime sana wanawake wenzangu na kuwashauri tuendelee kulijenga taifa letu, tuendelee kujenga familia zetu, kwa sababu ustawi wa familia au ustawi wa jamii unaanzia ngazi ya familia. Kwa hiyo tukiwa na familia bora, tunaamini kwamba tutakuwa na jamii imara na tutakuwa na jamii bora. Tukichukulia mfano, sasa hivi nchi yetu inaongoza na jemedari mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mama. Lakini unaweza ukaona pamoja na yote bado ni mwanamama na anafanya vitu vikubwa vikubwa sana. Kwa hiyo tuna jambo la kujifunza sisi kama wanawake kwamba tunaweza tukiamua, na kwa umoja na kwa upendo na mshikamano, basi tutakuwa na jamii imara, lakini pia tutakuwa na familia imara.